Yes, habari za saa hii wapenzi watazamaji wa Sheko TV. Natumai mko vizuri kabisa, mko okay, lakini pia niwashukuru tu kwa kuendelea kutufuatilia pale Instagram kama Sheko TV, lakini pia niwashukuru kwa kusubscribe pale YouTube kwetu. Bwana, lakini niwashukuru pia kwa kunifuatilia pale Instagram kama official mwanaume wa Tanga. Bwana, leo official mwanaume wa Tanga nimekuja kumtembelea mshikaji wangu ndani ya studio za Xbuzz Babu Bomba. Msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye miondoko ya new generation ya Zouk Rumba. Bwana, anamaanisha muziki wa dance. Anafanya vizuri kabisa. Huyo ni kijana ambaye anakwenda kwa jina la Kelly Hasso. Kelly Hasso ni msanii ambaye anafanya vitu vizuri sana na utakuja kumuona leo. Nimeamua kumtembelea tu kwenye sehemu zake ambazo anapika muziki. Tuone kwamba jinsi gani muziki unatokea wapi, au tunasikia tu kule mtaani muziki tunausikia kwenye maredio ama tunausikia kwenye ma YouTube kule, lakini leo tumeingia kwenye ile sehemu ambayo wanapika muziki na Kelly Hasso nimemkuta hapa anatengeneza muziki wake na kwa producer wake ambaye ni mkubwa sana nchini hapa Tanzania, ambaye anatengeneza muziki mzuri sana, ambaye anatoa wasanii wengi sana na ambao wana vipaji vikubwa na ambao wana uwezo mkubwa. Anakwenda kwa jina la Xbuzz Babu Bomba. So nisiongee sana, unaweza kumuona Kelly Hasso pale kati akiendelea kufanya mambo yake, lakini pia producer Xbuzz Babu Bomba, Chacho Flavor ndio studio ambayo Kelly Hasso anapika mziki wake na Babu Bomba ndio mpishi mwenyewe mkubwa sana wa mziki huu hapa ambao anatengeneza Kelly Hasso. Labda nianze na Babu Bomba kabla hatujamchukua Kelly Hasso kwenda kupiga naye story mbili tatu pale kati. Mkubwa wa kazi.
Yeah. This is Xbuzz Babu Bomba.
Mambo ni vipi?
Poa sana, poa poa poa.
Nimemkuta Kelly Hasso hapa anapika wimbo wake na inaonekana labda ni mpya ama ni wa zamani ama anafanya mambo fulani ya remixing.
Dogo kwanza nampongeza sana, anapambana. Anapigania sana sana new generation ya rumba Zouk. Hii ni wimbo wake mpya baada ya kuachia Nitunzie ambayo ilipata tunzo, ilifanya vizuri, na dogo anakuja tena kivingine na wimbo mpya inaitwa Mwana.
Okay. Mwana.
Dogo yuko hapa hapa jikoni lake hapa ndo anapika chakula chake Chacho Flavor Record. Yaani dogo yuko vizuri na sisi mnasikia
Okay. Mambo yanaita huko.
mambo anaenda, yani muziki wa kisasa kabisa, rumba za kisasa.
Okay. Bwana Chacho Flavor, nafikiri tutapiga story nyingi zaidi. Ngoja tumchukue Kelly Hasso dakika mbili tatu tupige naye story ili tuache muendelee kufanya na kazi nyingine pia. Bwana asante sana. Mtazamaji wa Sheko TV, niko na Kelly Hasso, mzee wa kazi. Bwana vipi kazi?
Fresh ndugu yangu.
Kwanza kabla tujaenda mbali sana, hapa vipi kuna mambo mapya mzee? Mambo mapya?
Ya mdote si tunashinda jikoni Chacho Flavor, kama tunavyoelewa kwamba ngoma Nitunzie na Chazi Baba imefanyika kwenye studio hii na imepata tuzo ya best collaboration. Vile vile Corona inaendelea kufanya vizuri kwenye digital platform, imetoka hapa, so tumerudi kuendeleza combination ya mimi na Xbase kutengeneza rumba nyingine ambayo kama unavyosikia beat yenyewe tu ina yeah.
Naona.
So bado hapo sijaweka mambo yangu, mavoko yangu nini kila kitu. So tumekuja kutengeneza rumba ambalo ni modern ambayo mtu yoyote akisikiliza ataenjoy, awe mtoto mkubwa, kijana, mzee, so kwa rika yoyote anaweza akaenjoy. Kwa mwaka 2022 tupo na kasi zaidi ya kutaka wa Tanzania waenjoy rumba, waenjoy rumba modern kutoka kwa Kelly Hasso. So kasi imekuwa kubwa zaidi. Ndio maana sasa hivi tunapika na suni tunaenda kuachia tena nyimbo nyingine.
Okay, safi sana.
Yeah.
Hivi sasa umeamua kujikita tu kwenye muziki wa rumba ama kuna ile mipango kama unaweza kuchanganya ladha huko baadaye, ama wewe unasimama kama rumba kama rumba tu kwa ajili ya mashabiki zako wa rumba?
Ya, ndo maana mimi nikazungumzia kizazi kipya cha muziki wa rumba. Mimi ni basically rumba. Nataka kuwa rumba icon kwa baadaye, ina maana kwa vijana wanaokuja, ina maana waanze kusoma kwamba Kelly Hasso alifanya nini kwenye rumba, kama wazee wengine walivyo, wazee wetu walivyoacha ile nini, walivyoacha ule mtiririko wa ngoma nini, historia zao, tuzo nini nini hivyo. Kwa hiyo kila mtu ameenda kutengeneza kali yake ya muziki, ametengeneza kitu chake. Sasa tunategemea kuona generation mpya ya rumba ambayo ndo sisi tumeanza nayo, na tunataka na sisi tuje mbele huko ya safari, tuje kutengeneza
Tuseme unatengeneza njia ya rumba kwa kizazi cha mbele zaidi, kwamba kuwe na mtu maalum, bwana huyu ni Kelly Hasso anatengeneza rumba kama rumba tu.
kwa sababu rumba watu wamezoea kuona raia kutoka Kongo, na sasa hivi wapo kwenye East Africa Community. So mwanzo ilikuwa hapo Kongo inapiga rumba hapa Tanzania, lakini rumba inaonekana kama sio ya East Africa, inaonekana kama inatoka Kongo. So now sisi tunaenda kuthibitisha kwamba rumba ilikuwepo Tanzania, Na kuna wazee wengi wamefanya maajabu yao, kina Marijani walikuwepo hapa, kina Mbaraka Mwisho walikuwepo hapa, wamefanya maajabu mengi sana. So sisi tunataka tupokee kijiti pale walipoishia, unajua. Kwa sababu hapa katikati bendi zilikuwa nyingi, kulikuwa hakuna yale majina mamoja mamoja ya kusimamisha rumba. Ila unaweza ukasikia FM, ukasikia Sweet Pepeta, si ukasikia nani, si ukasikia nani, si bendi gani, bendi gani. So sasa hivi sisi tunaenda kutengeneza generation kama ya Kongo, tunaona kina Fally wanafanya, kina Eliteo Watanabe wanafanya, kina Felo wanafanya kama solo artist. So na Kelly Hasso na mimi nimeamua kupita kwenye njia hizo ili mradi kuongeza hamasa kwa vijana waweze kufanya muziki wa rumba tu wengi. Na maana hata siku ukija Chacho Flavor hapa ukute watu vijana wengi wanafanya rumba ndani ya Chacho Flavor. Muziki ni simple tu.
Kwenye muziki wa dance watu wanategemea sana kwamba muziki wa dance lazima uwe na bendi, lakini usipokuwa na bendi mtu hawezi kukuita akwambie bwana Kelly Hasso nenda kapige show hapa sehemu fulani.
Ya ndio maana tunaenda kusema kwamba tunaenda kufanya mapinduzi kwenye muziki wa dance. Kipindi unataka kupindua jambo itabidi uwe tayari kupambana na kila hali ambayo unakutana nayo. Hata kina Fally, kina Felo walivyoanza Kongo walikuwa wana misukosuko pia, wametoka kwenye bendi kubwa wameenda kuanzisha brandi zao. Walikuwa before hawana bendi, lakini wanaanzisha brandi kwamba mimi ni Ferre Gola, mimi ni Fally, mimi ni Eliteo Watanabe, nisimame watu waone. Mwisho wa siku leo wanafanya na majina yao yanaweza kusababisha vijana wengine wakapata ajira kwa sababu tayari wana wanamuziki wengi. Umeona leo napambania Kelly Hasso. Na maana mtu akinichukua Kelly Hasso siwezi nikasimama nikapiga playback wakati mimi ni msanii wa live. So lazima nichukue wanamuziki wengine waje kupiga vyombo, waje kupiga baki, tutengeneze muziki, nitoe ajira kwa watu wengine, ndo lengo langu. Kwa hiyo nataka nitengeneze kitu ambacho kinaweza kikaingiza hela kwenye taifa, kikaniingizia hela mimi na kikawaingizia hela Watanzania wengine pia na ambao sio Watanzania pia.
Okay.
Yeah.
Tuliona kipindi cha nyuma fulani hivi baada ya nyimbo yako ile ya Nitunzie ulichukua tuzo, lakini zikaja pia tuzo za Tanzania Music Award pale kati. So na sijaona ukiingia pale kati.
Jukumu langu lilikuwa ni kupeleka nyimbo kwenye watu wanaosimamia tuzo na nyimbo nilipeleka, so sikujua vigezo gani ambavyo wao walikuwa wanaangalia. End of the day sikuona jina langu, lakini haikuweza kunipa tabu kwa sababu tuzo ndo zilikuwa zinaanza. Hajaniweka ndo ukate tamaa, no, wewe fanya kazi. End of the day unaweza usichukue tuzo ya Tanzania Music Award ukaenda kuchukua BET. Unaweza ukachukua Afrima, yeah.
Inawezekana hiyo.
Unaweza ukachukua MTV.
Hawachukui historia kwamba wewe mwanamuziki kwa Tanzania kule labda ashachukua tuzo.
No, watu wanaangalia kila tuzo wanaoanzisha wana target yao kwamba tunapeleka hili jambo. Umeona kwa mwaka huu tumeona sisi tumewekwa watu wa rumba kwenye tuzo za KTMA, sawa. Ni kitu kizuri kwetu sisi. So ni mwanzo, watu wa rumba walifanya kazi nyingi sana mwaka uliopita. So kazi zilienda nyingi na hisi wao wenyewe walikuwa hawajapata muda wa kuzisikiliza vizuri. So naona kwenye tuzo zinazokuja watafanya maboresho na watakaa chini wataangalia kazi ipi inastahiki, kazi ipi haistahiki. Then mwisho wa siku kama mtu hajapewa nafasi anaweza akapewa nafasi, ukaona labda Kelly Hasso kachukua zote 5 au Kelly Hasso kachukua zote 4. So ni kitu ambacho kinatokea tu.
By the way, hapa katikati kulikuwepo na uchaguzi wa chama cha muziki wa Dance Tanzania. Unaifahamu Chamudata?
Ya, mimi ni member pia wa Chamudata.
Ni member pia wa Chamudata?
Ya.
Mzee baba kweli una kadi yako kabisa. Una kile kichinjio ulienda kupiga kura?
Ya. Kula sijaenda kwa sababu nilikuwa sipo ndani ya Tanzania, lakini sikuwepo kwenye masuala ya tunzo, nilikuwa na mambo yangu binafsi nashughulikia huko private. So uchaguzi umepita, watu wamefanya maboresho na tumeona, na tunashukuru uongozi ambao tunaona sasa hivi unaenda una vijana wengi, kwanza kitu ambacho kizuri. Cha pili kwamba umeanza na kasi.
Okay, anyways, Kelly Hasso, unahisi Chamudata, yani chama cha muziki wa Dance Tanzania, kwa wewe kama msanii kinakusaidia vipi kwa mfano yani? Uwepo mle ndani kwenye chama.
Kwanza kutambulika, unajua huwezi ukafanya kitu chochote kwenye nchi ya watu au serikali ya watu bila kukutambua. So ndio maana tunaenda BASATA, tunaenda COSOTA, pia tuna chama. Sababu wewe ni mwanamuziki sawa, unafanya muziki wa dance. Mimi ni basically dance. Siwezi nikasema sina chama wakati kuna huo muziki ambao unafanya, ya kuna chama. So ndio maana nimeingia Chamudata kwa sababu mimi ni basically rumba. Hata ukiona nimefanya Bongo Flava basi nimemchukua mtu wa Bongo Flava kanichukua, nimeenda kufanya Bongo Flava. Mimi naweza nikamchukua mtu wa Bongo Flava nikamleta kwenye rumba tukatengeneza chemistry ya muziki. Lakini mimi ni basically ni nini? Ni rumba. So napambana kutengeneza njia yangu kwenye muziki ambao mimi nauamini, ya.
Yeah, so
Okay, hebu tuzungumzie kidogo swala la katika masuala ya bendi. We ni mkongwe japokuwa unafanya solo, lakini we ili swala la watu kuanzisha bendi leo haijarekodi hata studio, kesho imekufa ama kesho haionekani na pia haina nyimbo hata studio, ile wewe unaliwekaje? Ama huku kufa kufa kwa bendi za dance, unafikiri kwamba kunaendeleza muziki wa dance ama kunaua muziki wa dance?
unajua mziki ni biashara. Ndio maana unaona Xbase sasa hivi studio yake unaikuta imewekwa kila kitu quality, imetengenezwa kwenye mfumo mzuri ambao naweza nikasema kwenye studio za Rumba mimi naweza nikaipa credit namba 1 sawa kwa sasa hivi, kwa sababu ukiingia unaona kabisa mandhari yamekaa vizuri. Kila kitu ni brand. So unapoanzisha jambo lako unatakiwa uweke misingi iliyokuwa imara, sawa. Leo Kelly Hasso anaona labda napambana, sina management, sina mtu yoyote labda anasema anawekeza hela ndefu kihivyo kwangu mimi, hapana. Ni ile ambayo nimepata support kutoka kwa mtu fulani, kwa ndugu yangu fulani au kitu fulani kimeenda. So ile hela ambayo naipata ningeweza kufanyia mambo mengine, ningeweza kwenda club, ningeweza kula bata, lakini naekeza kwenye muziki. So naweza nikaja bwana ngamba Xbase, hebu tufanye kitu. Nikalipa hata umeme hapa nyumbani, lakini Xbase ananiamini mimi kutokana na nini? Anaamini Kelly Hasso akitoa nyimbo anaenda kufanyia promotion. Kelly Hasso akitoa nyimbo inaenda kufika kwa watu, wanaisikiliza. So hakuna producer ambaye anaweza akategemea afanye kazi afu kazi ukakaa nao chumbani ukawa unaisikiliza. So hakuna bosi yoyote ambaye anaweza akaanzisha bendi, akatengeneza bendi, yani akakupa mtonyo bwana, hela hii hapa, afu asitegemee marejesho ya hela. So dhamini akatoa hela, tunaenda kuanzisha.
Watu wanapiga.
Yeah. Watu sasa baada ya kuingiza ile hela mdhamini kwenye mziki, wanafanyia mambo yao. End of the day mdhamini anaona, nimetoa hela mbona hakuna kinachoendelea? Anajitoa, akijitoa bendi inafanya nini? So userious kwenye kazi. Huwezi ukakuta mimi nimeanzisha bendi hapo baadaye kafa, kwa sababu tayari nina misingi ya kujitolea from nowhere kuanzia mwanzo. So sometimes sisi tunatoka sasa hivi tunaonekana kwenye television, tunaonekana sehemu tofauti, jina limekuwa, brand imekuwa. So unaweza ukaamka una 10,000 tu, labda nimekutolea mfano, unataka kula, lakini Sheko TV wanakuita wanakuambia Kelly, tunataka interview. Kwenda wewe kuwafuata Sheko TV labda Kinondoni ni process ambayo inaweza kukuchukua wewe kukugharimu hela ya usafiri, lakini kwa brand yako huwezi kupanda daladala,
Inabidi request.
itabidi urequest. So ile 10,000 itabidi usile, uingiza kwenye muziki urequest.
Tengeneza brand hapa.
Yeah, una request, unaenda kwenye interview unarudi. Sasa ndo kitu ambacho kinakuja imani. Kuna mtu mwingine anaweza asifanye hicho kitu. Changamoto zipo kwenye muziki wowote, iwe Bongo Flava, hakuna kitu rahisi, chochote chenye mafanikio hakuna kitu rahisi.
Kuna kipindi nilikuona kwenye peji zako kule umeshikilia kitabu fulani hivi kama kina picha ya mdada fulani. Kile kitabu kinahusiana na wewe kwa namna gani labda? Ni cha nini hata hivi pia?
Ile ni Mwana Book. Sa Mwana Book mimi ni ambassador, ni mtu ambaye nakifanyia promotion hapa.
Yaani Mwana Buku maana yake nini kwa mfano kwa mtu ambaye hajui au hata mimi ambaye nakuuliza hapa labda nimekiona tu.
Ya Mwana Book ni kitabu kama vitabu vingine, kwa sababu Tanzania tulikuwa na historia ya vitabu enzi hizo, watu walikuwa wanasoma vitabu vya kina Shaban Robert. Ya so hapa katikati kukaa vitabu vimepotea, tumeona vitabu tu vya wanasiasa wakubwa ambao wanavitengeneza. So kupitia Mwana ambaye CEO wake ni Jacqueline Waziri ambaye yuko nchini Uingereza, ambaye ndo ka write kile kitabu.
Ni Mtanzania yule.
Ya ni Mtanzania ambaye kaandika, ukisoma Mwana Book ameandika poetry ambayo inahusiana na ushairi ambao unahusiana na Afrika, unahusiana na Tanzania. Kwa hiyo ukisoma Mwana Book, uwe mtoto uwe mkubwa, unaweza kulijua vizuri bara la Afrika, unaweza ukajua tradition zetu, unaweza ukajua sisi tumetoka wapi na tunaenda wapi. So tunajifunza vitu vya utamaduni kupitia Mwana Book. Na sio Mwana, ina maana Mwana tumeanza, lakini kupitia Mwana sasa, kupitia Jacqueline Waziri kuna vitabu vingine vyote vitakuja, sababu yeye ni mwandishi, mimi ni mwanamuziki, wote tunaandika, lakini mimi naandika kitu ambacho naenda kuimba na maneno, yeye anaandika kitu ambacho anaelezea kwa yeah.
Maandishi.
So wote tunafanya kitu kimoja ambacho kinashabiana. So tupo kwenye kutengeneza, sababu wote ni vijana na Tupo kwenye kutengeneza bara letu la Afrika. Ndio maana mimi nafanya rumba kwa sababu rumba ndo muziki wetu Afrika. So na yeye anaandika vitu ambavyo vinahusiana na Afrika, anaandika vitabu vya aina tofauti tofauti.
So wewe ni ambassador kwa Tanzania hapa, wewe ndio ambassador.
Mimi ndo ambassador official kana kwangu mimi.
Kwa mtu akihitaji kitabu cha mwana, wewe bwana.
Ya mimi ndo ambassador, ndo kila kitu. So vitabu vya mwana vinatoka Uingereza vinafika kwangu, mimi ndo msambazaji, ndo ambassador, ndo kila kitu.
Okay, anyways, Kelly Hasso, labda kwa kumalizia malizia tu, tunawaambiaje labda mashabiki zetu ambao wanatuangalia sasa hivi, lakini pia watu ambao wanafuatilia mziki wa dance kwa ujumla, lakini pia rumba?
Mimi naweza nikasema Kelly Hasso tangia tunaanza kwenye comeback na ngoma nyingine zote ambazo zimekuja mpaka hapa tulipofikia, hakuna mtu anayebisha. Watu tu wanaweza wakabisha
Makusudi tu.
ya maksudi. Unajua mtu ya kuna watu wanaweza wakakwambia kabisa, yani wanajua kabisa huyu mtu fulani kafanya kitu fulani, lakini wakabisha hapo hapo.
Wanakupigia makofi chumbani.
Na kuna bisho wanaweza wakabisha.
Hiyo tunaita ni kibri tu ya.
Kuna bisho wanaweza wakabisha hata kwamba mtu akwambia rais wa kwanza wa Tanzania ni Nyerere, lakini mtu mwingine akwambia hamna, kulikuwa na mtemi fulani. Ya hivyo.
Ili mradi
So kuna watu lazima wametengenezewa mazingira, ila sidhani kama mashabiki zangu na watu ambao wanafuatilia mziki wangu wanaweza kabisha juu ya kipaji nilichokuwa nacho. So mimi naomba tu mashabiki zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania, sababu sasa hivi ngoma zinapenya, Kenya tunafanya vizuri, Uganda, East Africa tunafanya vizuri, sasa hivi tumeenda London tunafanya vizuri, Denmark tunafanya vizuri. So niwaombe tu wa Tanzania endelee kutoa support kwa kijana wao, watoe support kwenye mziki wa rumba sana sana, kwa sababu ndo mziki ambao umetoa taifa hili mbali zaidi. Kuanzia kipindi hicho watu wanaanza kupambania uhuru. Juzi tumeenda TBC pale, sasa tumekutana na ule mzee ambaye ameimba Tanzania yetu. Ni nyimbo ambayo kila mtu anaijua.
alichukua nani pale tuzo yake?
So yeye alipewa tuzo. Ni kila mtu anaijua. So ni dansi, ni rumba. Leo hatuwezi tukadharau mziki wetu wa rumba kwa sababu ya watu wanatakiwa support rumba, sababu rumba imetoka mbali, imetoka dansi limetoka
Watu wa support. Lakini pia vije vitu vizuri basi waweze kusupport na wenyewe wa mashabiki.
ya Kelly Hasso. Kama tunavyoona kina Kelly Hasso tumekuja. Sisi ndo new generation. Ndio maana nakwambia kazi zinazofanya mimi mtu hawezi kupinga. Napita mule mule lakini nagusa vijana. Natengeneza modern kwa sababu sasa hivi tunapeleka soko la vijana ambao tayari vichwa vyao vishaasiliwa na mapiano, bongo flava, wameasiliwa na muziki kibao tofauti tofauti kama afropop. So tunataka kupeleka melody ambazo kama unasikia beat yenyewe tunawatengeneza hapa inaenda kumwamsha mtu yoyote. So ni ubunifu ambao tunaweka ili mradi watu wazidi kusupport. Tunavyotaka kusapotiwa lazima na sisi wenyewe tuoneshe nia ya.
Yeah.
Yeah.
Wakupate vipi sasa kwenye platform kule kati?
Sehemu zote digital platform zote duniani ni Kelly Hasso, ni KELLY, Hasso ya Kiswahili HASO, unakuwa umemaliza hapo. Vile vile unaweza ukapita kwenye social media zangu zote kuanzia Instagram, Facebook, TikTok. Ya ukanifollow hapo sehemu hizo, Twitter. So jina ni moja tu hilo hilo, Kelly Hasso.
Hasso.
Kelly Hasso ni mmoja na hakuna mwingine katika yeah.
Bwana. Bwana, mimi nataka nikupe nafasi moja ya upendeleo kabisa. Neno moja kwa mwenyekiti wa chama cha Dance Tanzania cha Mudata, Mama Luiza Mbutu, Mama Preo, okay. Mwambie kabisa pale Mama Luiza, mwenyekiti wenu yule wa muziki wa dance kabisa Tanzania.
Ya kwanza ya mlezi.
Mlezi yule. Sema mama anapiga mwingi sasa hivi.
Ya kwanza CV zake zinajitosheleza. So sina kitu kingine cha kumwambia kwa sababu tunaona kwenye serikali yetu yupo mama Samia anafanya vizuri, ni mwanamke. So wanawake sasa hivi wote wanaweza, wanaaminiwa, na hata Chamudata na wajumbe wengi tu wanawake pia, kina Robi Chacha, kina Mwasi Kitoko na waona pale. So mimi nadhani ni muda umefika ambao wa kushirikiana na kufanya kitu kizuri kwenye dansi ili kuacha alama, kwa sababu hakuna kitu kizuri duniani kama kuacha alama, kwamba watu wakaja wakasoma wakasema da, dansi lilikufa, lakini alikuja mwenyekiti fulani, lakini alikuwa ni mwanamke akasimamia dansi likarudi. So naomba tu kumwambia dada yangu Luiza Mbutu, mwenyekiti wetu wa Chamudata, kwamba sisi tunamwamini na tumempa majukumu ya kutusimamia, so atusimamie Bila kujali nani ni nani au huyu ni nani. So mtu anayefanya kazi na ni mwanachama, anafanya kazi nzuri, apewe support tu, tupambane tuweze kurudisha mziki wetu kwenye ramani ambayo ulikuwepo. So hakuna kitu kinachoshindikana, mimi naamini kupitia hapa. Yeah, so wadau wengi waongezeke, wao ndo watu wa kuwasogeza wadau huku bwana. Tupo Chamudata tupo, lakini tuna vizazi vipya pia, kina Kelly Hasso wanafanya, kina Nkosome wanakuja, kina Melody Mbasa wapo, kina Farao wapo, kina Jimmy Manzaka mfalme wa rumba wapo. So watu waone kabisa kwamba Dansi kuna watu wanafanya wanajitolea, so watu shike mkono.
Sasa kuamka sasa.
Wao ni watu sasa kwenda kutupigania kwa wadau ili mado waje kuongeza nguvu na mziki uweze kurudi.
Yes, watushike mkono bwana, watu wa dance, lakini pia new generation ya nilikuwepo na mkali Kelly Hasso 1 pale Instagram, bwana official mwanaume wa Tanga kutokea hapa studio za X Buzz Babu Bomba Chacho Flavor nambari moko. Bwana Kelly Hasso, mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia mimi nadhani wakati wako sasa kuingia studio kuendelea kumalizia mambo yako, au vipi? Bwana nashukuru sana, one love.